Ikiwa umeanza kufanya biashara katika umefungua duka lako let's say, au hujafungua duka kabisa. For instance, unataka kuanza biashara na una duka, wewe unachukua tu mali kauli au labda unapewa picha unaziposti na unafanya biashara. Alafu inakuwa ngumu sana kuuza kwa wateja kwa sababu wanashindwa kukuamini. Kuna vitu ambavyo vinaku leverage wewe kama mfanyabiashara ili watu wakuamini. So kama watu hawakuamini, fanya mambo hayo hapa. La kwanza, tengeneza partnership content. Yale maduka unapoenda kuchukua bidhaa zako, ukikutana na wafanyabiashara ambao wanajulikana au wana biashara zao, omba nao content. Sio lazima waposti kwao, omba na wewe uonekane nao. Namba mbili, tengeneza content ambazo zinaonyesha movement yako. Wateja wanapenda sana the hustle behind, hawataki tu kuona kitu ready made, so onyesha the hustle behind. Namba tatu, kama hauna duka lakini watu wanachukua ngumu kukuamini, onyesha wateja story ya mteja ambaye amefanikiwa kutokana na process zako. So kumbuka, kama una biashara ambayo watu hawawezi kukuamini na kwa sababu hauna duka unawinga. Mambo matatu: la kwanza, tengeneza partnership content na wafanyabiashara ambao tayari wanajulikana. Namba mbili, onyesha progress ya mteja kafahamika na kadhalika. Namba tatu, tuonyeshe progress zako wewe kama wewe unavyo hustle, unaandaa biashara, unaandaa mzigo, unaandaa nini, unafanya. Tunapenda vile tukiona mambo matatu lazima tutakuamini wewe, na hiyo ndio Monday Money Idea kutoka DUKAHURU. Cheers.